Viongozi wa Voices for Palestine wameutaka Umoja wa Mataifa kushinikiza kusitishwa kwa vita katika ukanda wa Gaza, Palestine. Viongozi hao wakiongozwa na Muhdhar Hitam ambaye ni naibu mwenyekiti wa SUPKEM ameutaka umoja huo wa Mataifa kutopendelea upande mmoja katika kutafuta suluhu ya vita hivyo. Aidha, amezitaka nchi majirani za Gaza kutofunga mipaka yao ili misaada iweze kuwafikia walengwa wa Gaza ambao wanazidi kutaabika.
Twaitisha Umoja wa Mataifa kwamba maslaha na ceasefire ifanyike immediately bila ya kuonea upande wowote. Twaambia zile nchi jirani, neighboring countries, wasiwafungie mipaka. Chakula chataka kupelekwa, watu wako tayari, na sisi tuko tayari.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Voices for Palestine Ahmed Sharif ametaja kuwa zaidi ya Wapalestina 70,000 wamepoteza maisha huku 20,000 kati yao wakiwa watoto. Aidha, waliopata majeraha wakiwa zaidi ya 150,000 ambao wanahitaji msaada wa matibabu. Amewasihi Wakenya kususia bidhaa zinazotoka Israel ama kampuni ambazo zinafadhili vita vinavyoendelea Gaza.
So far in Gaza, we have seen the endless killing of innocent lives. Over 70,000 people have lost their lives. 20,000 are young children. 150,000 people are wounded in Gaza and will need a long-term medical care to assist them on the genocide that is going on in Gaza. At the same time, we were calling for a ceasefire, and we are urging the members of the public to boycott goods that are funding this genocide.
Naye aliyekuwa balozi Sheikh Mohamed Dor amepongeza wote hasa wanawake waliofanikisha mchango wa kuisaidia Gaza. Kwa jumla, fedha zilizokusanywa ni takriban milioni 25.
Tarehe 7 siku ya Ijumaa kulikuwa na mchango ambao tulifurahishwa sana, hususan kwa upande wa ndugu zetu wa kike, kina mama walifanya kazi kubwa sana kwenye mchango ambao walioleta kwa siku ile ya Ijumaa. Ilikuwa ni karibu milioni 9 na laki 7, milioni 9 na laki 6, na pale pale ikaongezwa ikafika mpaka milioni 10 ambayo hiyo.
Viongozi hao wamesema kuwa bado mchango unaendelea ili kufanikisha kiwango hitajika cha shilingi milioni 30.
We urge the members of the community to continue donating the funds because we are yet to reach our target. You can send your donations through Paybill 150770, account 3 for Gaza.
Farida Ali nikiripotia runinga Annisaa, Mombasa.